Uko disabled in any way. Kwanza uko energetic plus. But umeketi tu uchangiwe pesa uende ujenge ya choo na mko na nguvu ya kukuja kunyorosha vidole hapa hivi. Hiyo choo ilijengwa wapi ama pesa ni zake za mfuko?
Haikujengwa choo, pesa iligawanwa. Kapunya alipewa kati yake na huyu mwingine akachukua zake na Mikebe akachukua kati yake, period.
Yeah.
Pesa inakulwa na watu watatu. Content saizi ni michango, hakuna content ingine. And I said walikuwa wana envy hizo michango, and you can see guys, si ati amuoni, walikuwa wana envy michango. Watu walikuwa wana call out michango out of jealousy na they wished kama wao ndo walikuwa wanafanya michango. Si mnajionea wenyewe ama nyinyi mmekuwa kipofu kama huyu mwenye kipofu mwenye ameiba?
Mi siwezi kuwa kipofu my friend. Nasikia kipofu aliletwa na mikebe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unaona vizuri host, hapo iko sambamba. Hiyo maandishi ingine tungeweza kusoma iko sambamba kabisa. Kipofu amefundisha watu macho. Sasa mi nauliza, kuchangia mtu si shida. Kuchangia mtu si shida. Lakini hii makumbusho yenye tunachanga inaenda kusaidia nini? Unajua ndio uchange. Mimi nimekuja hapa nimekatwa na mkono. Ndio nichange naenda hospitali labda nishonwe. Si ndio? Huyu anachangiwa kwenda kufanya nini kama si starehe? Kwa sababu ndio watu wangechanga ile kipindi ya matanga, tungekuwa tunachanga labda aongezee pale ambapo amelemewa au vipi? Ama mi thinking yangu ndio iko off. Alafu wacheni niwapatie sasa venye mimi nafikiria. Unajua nani Omega 1 asipochangiwa hapo pesa, my friend, hakuna peace. Why? Ali afford kuchanga ya choo, wali afford kuchanga ya choo na ya choo ikatoka. Sasa hii ingine kivyovyote vile asipochangia Omega 1, my friend, no peace. No peace. Sasa lazima tu achangie Omega 1 ndio peace ikue, kwa sababu Omega 1 ndio alikuwa na shida na hawakuongelelea hata mambo ya mchango. Mambo ya choo ikatoka tu hivi from nowhere. Mambo tu ya choo ikatoka hivi from nowhere, akasaidika. Yes, hata TD akafaidika, ikakuwa tu na nini ndio hajafaidika. Ikakuwa tu ni nini huyu hajafaidika. Kivyovyote vile wangekuja na any language, pesa itoke, ye pia afaidike venye wenzake wamefaidika bure hivyo. Omega 1 hangetulia. Na unajua Omega 1 akifietu venye anawalipua. Nyinyi mnaonanga venye Omega 1 akifietu, akishukishwa hapo anatafutanga plat. Sasa lazima wangemchangia pesa, la sivyo drama nyingekuwa hapo, hamngeweza kutuliza. Hamngeweza kutuliza hiyo drama kabisa, wadau. Ati tu mtu amekuja juzi pesa ya choo. Hata ya choo hatujakaa mwezi, choo ikachangwa, my friend, teketeke. Na mwenye alikuwa na matanga siku ya matanga ati wali hold on. Lazima mtatoa pesa, lazima hiyo roho yake isafishwe na lazima wampe. Bila pesa hakukaliki. Ndio vitu ziende iko iko. Ile ingine kumbukeni ni Abigail ndo alikula. Huyu mwingine hakupata share. Omegawana hakupata share ya Sharon. Kumbuka hii ya Chui amepata share yake. TD alipata share yake. Ya kipofu wengine wamepata share. Sasa huyu lazima afanyiwe hiyo sherehe yake kivyovyote vile. Wadau, nimewapatia jibu yenye mnajiuliza kwa nini anachangiwa saizi. Lazima ajilipe. Na asipofanyiwa hivyo siri itatoka nje. Siri itamwagika. Sasa ndio kama hayo. Hadi kipofu amewaonyesha drama, si hadi kipofu. Mimi sitaki kufikiria venye kipofu amekuja akaosha mpaka comment section.
Alafu mi niko na swali, mbona Kapunya anasema Kawira Anywhere mahali kuna watoto usijaribu kuchanga. Usichange mtu anatumia watoto alafu niwaulize na mtu mwenye anasema choo ajengewe ndio anafaa kuchangiwa. Because for me I feel like Kawira ako better kusema at least ako na watoto tunawaona hata kama sijui ni wanani. I don't understand hiyo kitu ya Kawira, but I feel Kawira is better than kuliko kuchangia mtu wa choo ama
Afadhali hata watoto wakule, kwa sababu afadhali hata
yeah.
atakula 10 90% aangalilie watoto. Choo inatusaidia sisi na nini?
Kapunye please. Kapunye kameze dawa. Huwezi kusimama mbele ya watu waambie watu ati wale mnachanga pesa ya watoto, Kawira alisha watoto ni wajinga, na wenye wanachangia mtu wako Europe ajengewe choo ni kina nani? Si ndio madwanzi ama? Like, do you even listen to yourself, you know? Sometimes it's better before you open a live umeze dawa. Please, before you address, sometimes unaongea like mtu anasikia ni kama you even feel ashamed. Ushaisikia shame kwa niaba ya mtu. Guys, hapa kuna mambo.
Hapo kwa Kawira, kanyagia kanyagia, my friend. Unajua Kawira alikuwa na watoto wale ni relatives, family. Hiyo ndio hata another scam, eh? Yo, eh? Umejua wale alikuwa cousins, relatives.
Nani JT hapo kwa Kawira hata si support mambo ya Kawira because hata mimi najua huo ni wizi, lakini I'm like na relate na hii kenye Punya amesema like kuchangia watoto wa Kawira wenye wanachanga ni wajinga, na mimi nauliza, na mwenye anachanga ya chosi ndiye mjinga kabisa?
Hapo nayo ni ukweli, hapo nayo ni.
Ya Kawira ni bullshit because kwa nini uchukue watoto kama wewe mwenyewe huwezi kujilisha? It doesn't make sense. But if you relate the two things, afadhali nipatie hiyo Kawira basi apatie anunulie kapanya sambusa kuliko nipatie mtu ameishi Europe ajenge choo ama
Kawira ananunulia kaka watoto maziwa, anamnunulia hata Pampers, vijana pale wanakula.
yeah, anakapeleka hospitali.
Yeah, anawanunulia tunguo. Afadhali huyo. Afadhali sasa huyo wa watoto kushinda wa choo. Wa choo inatufaidi na nini? Kawira hapa amesaidia community. Amewasaidia. Huyu wa choo amesaidia nani? Alafu mnataka kulinganisha, hata msijaribu kulinganisha. Wakati ati anauliza comment section, comment section. Sasa mtu kama amerent nyumba ya 20K na imemshinda, anafanyaje? Ati auze shamba ajenge, alipe nyumba. Ule mwingine pia angeuza shamba ajenge choo. Huyo mwingine angeuza shamba kidogo tu pale, wakuje wachimbe choo wajenge. Wewe unakuja
Hata angeuliza hivi June, niwaulize uende Europe alafu kuwe lazy huwezi fanya kazi, unafanya nini? Unarudi nyumbani.
bas. Ati imagine angeuliza swali lingine, imagine unaishi Europe na watu wanakuchangia pesa ya choo. Kweli hiyo ni sawa? Mnakumbukanga venye Shofri alikuwa anachangiwa pesa ya nyumba, venye watu walimuingililia. Mimi nashangaa mtu ako Europe na anachangiwa tu pesa ya choo virahisi rahisi na hakuna hata mtu mwingine anauliza. Hakuna mtu yoyote anauliza ati mtu ako Europe na anachangiwa pesa. Unakaje Europe na unachangiwa pesa alafu you people you want to relate the two? Eh? Wewe unaishi tu Europe kama kijakazi, yani umewekwa tu na uko na mikono. Wewe si ati uko disabled in any way. Kwanza uko energetic plus. But umeketi tu uchangiwe pesa uende ujenge ya choo na mko na nguvu ya kukuja kunyorosha vidole hapa hivi. Hiyo choo ilijengwa wapi ama pesa ni zake za mfuko?
Haikujengwa choo, pesa iligawanwa. Kapunya alipewa kati yake na huyu mwingine akachukua zake na Mikebe akachukua kati yake, period.
Yeah.
Pesa inakulwa na watu watatu. Content saizi ni michango, hakuna content ingine. And I said they were walikuwa wana envy hizo michango, and you can see guys, si ati amuoni, walikuwa wana envy michango. Watu walikuwa wana call out michango out of jealousy na they wished kama wao ndo walikuwa wanafanya michango. Si mnajionea wenyewe ama nyinyi mmekuwa kipofu kama huyu mwenye kipofu mwenye ameiba?
Mi siwezi kuwa kipofu my friend. Nasikia kipofu aliletwa na mikebe. Nasikia kipofu aliletwa na mikebe. Chekesha. Hiyo tu ni kama sisi TikTok DCI tumefanya upelelezi na ripoti zimefika kwenye meza hapa hivi kwenye comment section. Yaani meza yetu inakuanga ni comment section eh. Ripoti zimefika hapa hivi. Umepitwa nani?
Ripoti zimefika hapa, kipofu aliletwa na mikebe. Kama aliletwa na mikebe, si walijua mwisho wa siku ni pesa wanataka, na kuna wale watu wataenda kufaidika, na wenye wamefaidika ndio hao hao. You people.
Wanaongea naye kwa WhatsApp. Hata niko very sure.
Nilikuwa nasema kitambo, kipindi ya Goliath, nilisema huyu mtu alikuwa na call Goliath out, alikuwa na call Birukia, wakisema wanataka kujua Goliath ni nani. Mtu hawezi kuja kwa hii platform arusherushe tu masimba ovyo ovyo, arusherushe mamanikan. We want to know. We want to know, na you are one of them mwenye pia ulikuwa unataka kuingia huko. Hata Kapunya alikuwa anataka kuingia wa conquer the empire. Wakaenda kuconquer the empire. Tamaa na wivu ni mbaya. When you see mistake in someone, mimi ukiona makosa kwangu, just call that makosa na vitu ziishe. Usikuwe ati kumbe unanisikilia wivu, nimepata masimba nini na nini na nini, calling ati free anayeko, free anayeko. Unacheza nini? Walikuwa wanatamani watu kama hao wakuwe karibu yao. Ndio hawa sasa unawaona. They cannot survive on their own. Hawaezi. Hawaezi. Walikuwa wananyorosha. Mi husema wakati na call makosa ya mtu fulani, let me try nisikuwe kwa hiyo makosa, kwa sababu sitaki hiyo makosa watu watumie words zangu kuniattack. Unaelewa? Wakati we are saying, we are talking about documentation, due diligence.
Exactly.
Inafaa vitu kama hizo, mimi kama mchambuzi nikuwe na lead by example. Lakini unapata watu wawivu kama tatatata mwenye pia alikuwa anataka kujiingiza kwa kiatu ya Birukia, anafanya vitu kama hizo. Saizi yeye ndo anachangisha ati pia wanakaa chini, mgonjwa anakuja ati
Naona venye wamesema kwanza the criteria, unasikia wanasema watakuwa na giveaway na Maggie Thatcher ndiye like, atasimamia, itakuwa Carrefour Thika.
sema
Which criteria are they going to use? Our 10 people, unadhani labda hata ni wale marelatives wao ama ni wale watu watatoka kwa platform? Me, I feel like these people
kwa platform tunamalizana tu kwa platform, hakuna tisha nini na nini na nini. Hii yao iko na mambo.
sema wawili sijui kutoka kwa Masogo, kwa TD, kutoka kwa Magi, kutoka kwa JB's platform. Which criteria are they going to use? Because we don't trust them, eh? Tumewaona wako na njaa already, And how comes they are giving Magi ndo saizi atakuwa mse wa chini wa groundwork because she has proven beyond reasonable doubt to stand with D. Saa zile watu wanatoroka, you can see hata Dia kukua, but the way she was ranting because she knows her eyes ziko kwa ile goli ya kuchangiwa makumbusho that hata I'm wondering, you guys, do you bring such nini mambo za makumbusho huko kwa watu hapa kwa platform wawachangie? Let us just be honest. If Team Bipolar is taking people for a ride and they want to entice people already, hiyo mambo ya kusema ati kutakuwa na giveaway, they know wameshafanya mess mob kwa hii platform, so they want to cleanse so that people forget of what they have done. Eh? Because every other day it's burden. Hakuna venye you guys can continue having mchangos yet mnarambwa daily. When then you tell us mmestop, you won't do. Then the following week, hata it doesn't fika hata week, zingine zinaenda day, then you begin again afresh. Eh?
Because they are benefiting. Nimekukatiza lakini nimekupatia jibu because they are benefiting from those michangos. Hizo michango wangekuwa benefit, hawangekuwa wanazifanya daily. Juu mimi nikienda kwa Shooting Star nasikianga tu 2K, ibaki 5K, 13K. Every time nikichungulia Shooting Star ni 13 2K.
Unasikia wanasema aje? Mi kuna siku ingine niliamka pia nikashtuka.
Unashtuka.
Kuna siku nikaamka nikajiuliza, we, hii ni platform nasikia. Na wadau, kabla sijaendelea na pointi yangu, wameshajideclare a team. Mmesikia Kapunya akijideclare yeye ni team, na kitambo alikuwa anasema I'm not a team. Alikuwa anatuitaje sisi wenye tulikuwa tunajisema kama team magazeti? Alikuwa anatumia jina gani wa comment section? Hebu mkumbushe, hiyo kizungu ilikuwa kubwa.
Mboro protector. Mboro protector, Mboro protector.
Hapana, kuna jina ingine ya kizungu alikuwa anapenda kutumia watu wenye tuko kwa teams. Ake Mungu, Mbona hiyo kizungu ilikuwa kubwa sana imetoroka kwa kichwa. Wale wenye mnakumbuka kwa jina kenye alikuwa anapenda, ilikuwa jina ya English.
Ma kichwa pomblo. Kichwa pomblo.
Hapana, ilikuwa jina English.
Ilikuwa na jina ingine.
Achana na flying monkeys. Kuna kajina kengine ka English. Can I not flying monkey? It's just a good word. Mbona nasahau? Not flying monkeys. Achana na flying monkeys. Kuna jina ingine alikuwa anatumia. Nimesahau. Nikikumbuka nimwambia achana na delusional. Hapana, kuna ingine. Psychopaths. Ehe. Hiyo ndo nilikuwa nasema. Sasa pia yeye ametujoin. Yeye pia ametujoin kwa sababu leo nimesikia amedeclare live live akisema as team bipolar we have something to do on this date, my friend. Na mimi venye I was a proud girl of magazeti, nikisema mimi ni team magazeti, ona wajinga hawa, eh? When I'm telling you people you are psychopaths, you don't understand. Cheki sasa machizi, uchizi imeblow mpaka wamesahau. Bila sikia raha jamani, sema napenda. Uchizi imeingia kwa kichwa mpaka walikuwa wamesahau hawakukuwa team. Wamesahau ati here we work as individuals. Nyinyi mnakumbuka siku ni alikuwa anajibu Cinderella? Mnakumbuka siku akijibu Cinderella, excuse me Cinderella, we don't work as a team here. As we are not a team. And don't dare say we are a team again. But today amedeclare team bipolar. Sasa team bipolar wameshakuwa psychopaths. Ashakuwa mjinga kama sisi. Ashakuwa delulu kama sisi. Ashakuwa manipulated kama sisi. Hapa hakuna cha uwerevu. Mdomo yake ndio imefunguka. Hakuna mtu, hakuna ati hapa kuna mwerevu. Sisi wote sasa tumeshakuwa gora moja ya wajinga sisi. Mnakumbuka kuna siku alikuwa ametuwekea ngoma ya wajinga? Nani anakumbuka alikuwa ametuwekea ngoma ya wajinga ya nani? Ya King Kaka. Sasa yeye pia inafaa apewe dedication yake. Sasa wadau mnachezwa tu na strategy kidogo tu. Yaani anawatune tu kidogo. Alafu sasa anawaiba. Anawaiba. Na nimeomba titoke. Leo venye mmescrutinize huyo kipofu, tafadhali simuite hata ulimi mzito JB, muite hata Malisafi, muite Magina na Ati, mfanye hiyo maneno pia jamani. Pia we need evidence. Msikuwe tu mnatafuta wanyonge peke yake. Titoke tafadhali. Usitafute wanyonge peke yake. Hebu tafuta pia ma big big machine. Waeke kwenye hot seat venye mlikuwa mmeweka kipofu leo, muwasukume sukume tupate pate zile evidence, tujue kama watu wanaugua kansa, tujue kama watu walijenga choo, tujue kama wengine walizika, tujue kama wengine wanaenda kufanya makumbusho. Ama mnasemaje comment section? Kama mnaunga mkono pia mnacheka. Msinyamaze tu hapo hivyo. Unajua tunaumizanga. Sasa imagine tumeumiza kipofu usiku mchana mzima aji explain. Na watu kama Malisafi tunawacha tu wana move from one place to another. We need that too. Tunataka kuona kama choo imejengwa bana, eti toke. Today you've done a good job.
Wewe June, ngoja.
Eh?
Najua wewe ndio maana unatukanangwa. Yani una inject, yani unapiga na facts. Pole pole tu, yani mdogo mdogo.
Na wana nifinyanga without mercy.
Hasira pole pole tu.
Wananifinyanga without mercy. Hiyo ni ombi tu, ombi tu jamani. Nimeomba kama June. Michango zimetendeka hapa hivi, tuachange tu kufinyilia watu wenye hawaoni. Imagine mtu haoni, lakini tunang'ang'ana tu. Hebu tuambie hii, tuambie hii, tuambie hii, tuambie hii. Na watu na nguvu zao wenye wanaona wanaweza kimbia tu mara moja watuletee evidence. Tumewaacha tu wanapumua huku nje. Na kuna ingine inakuja tarehe 29, nakwambia bab kubwa. Na kuna ingine inakuja ya Carrefour. Sasa hii ya Carrefour ndo mimi nashangaa. Wametumia criteria gani kuchoose watu wa kuwasaidia?
Carrefour nani? Carrefour ni nani? Ama ndio
Si wanaenda Carrefour. So hii giveaway yao. Hii giveaway ya kina Kapunye.
oh.
Hebu muelezee JT.
Tafuta. Let Carrefour, Wanaenda supermarket wana choose watu kama 10, eh?
Sikuelewa hiyo giveaway hata.
Alafu shopping watafanyia. Ati kulikuwa na nini supporter wao mmoja ule alitaka ifanyike quite earlier and I think maybe alitoa do, but hapo it's a way of kurudi back to the supporters, pesa itoke, eh? Ni muunderstand.
Serikali apige mfuko.
Hapo sasa ni watu wataenda kutoa pesa, watu wako kwa ground, eh? Watu wanachukua mafuta ngapi, unga ngapi hapo, Exaggerate. Yo, these people are wild.
JT. Ngoja nisaidie Sarafina ameingia saizi Sarafina. Wenye macho wameibiwa na kipofu Sarafina. Team bipolar wako na macho lakini kipofu akawakona.
Kipofu anajua hadi balance amebaki nayo, my friend.
Aki, mi I want to know kama yule mtu ni kipofu, kwani anajuanga everything, hata akiambiwa hii ni kalagane najua, ama kuna ile vitu za kusoma.
Nakwambia mpaka anajua namba za Uber, anajua Uber mwenye alimbeba kipofu.
Kama unataka kujua huyo kipofu amejua Mungu. Kipofu anachata mlolongo na cha uko tao hata CBD, Airbnbs anaacha hadi ya Syokimau na kuja hadi Athi River na kuja Great Wall. Hey!
Kipofu mpaka anatumia Uber ya 5000 wakati huo unaangalia the cheapest Bolt. Wewe ukiitisha Bolt unaangalia hii Bolt gani ndo cheap, wewe unachukua ile cheap ya 400, lakini kipofu nakwambia akaenda tuna 5000.
Dude, unajua hadi Syokimau ameacha kaona tu akuje Great Wall na Great Wall akikuja natafuta kachuna.
Imagine.
Yaani sasa
Alafu na
Mbona hakuna mtu amemuuliza yeye hufanya hizo vitu aje? Like huwa anaonaje kutransfer hiyo pesa, anatoa kwa M-Pesa anaweka kwa Mshwari, yeye huonaje hivyo?
kipofu ameenda mpaka Messenger akarudi kwa ex wake akitafuta mpaka ex one by one, one by one mpaka akapata ex kipofu, na akatumia pesa ya team bipolar kuita kipofu. Kuita mrembo. Mechi ikafanyika, my friend.
Yaani unakoniwa na kipofu, si hata wewe ndio basi, wewe ndio wajinga. Wanasemanga madwazi kichwa pomblo, mumeibiwa, mna akili nyinyi. Sasa ndio kina nani? Nyinyi sasa ndio madwazi.
Na imagine wameibiwa hii ni mara karibu sijui ya ngapi. Eh? Afadhali wewe Pesh uliibiwa na Winnie na ukalan.
Hey, mimi niliibiwa once na Winnie.
Tangu Winnie akuibia hujaibiwa tena.
Sijaibiwa hata Sharon, I think alifika unless akuwe pia ameniibia ile 10K. But nasikia alifika.
Alifika.
Basi ni poa, unaona hata haikuenda bure. Sharon alifika, so hata mimi sikuibiwa.
Hawajaibiwa au ndo wameibiwa, my friend, na wameibiwa. This is the third time, na third time yani imekuwa ni piga ua maliza. Kipofu amefanya mambo yake kama yeye. Kipofu alitoka kwa VOTV na ni kama VOTV akamdirect, VOTV akamwambia enda utembee maeneo.
Alafu anajuangaje hizi lives za watu? Because hata kuna siku alipandanga kwangu kitambo. Anajuanga aje hii life ya mtu fulani, alo anakuongelesha kabisa.
Mimi hata sijui kama kuna mtu wa kumsaidia ama. Juu ashaipanda kwa Rooks, hata Rooks ameshaimchangia pesa huyo kipofu.
Ai,
huyo ako na mtu
hakuna mtu hapo kando.
peke yake, he is working with a team.
Eti ni bwana Lady J.
Nakwambia na work na team kama nye team yenye nani alikuwa na work nawe Budoi. Unajua Budoi pia ilibidi ya work na team. Hii kitu huwezi peke yako, you need a team.
I swear kuna mtu ako nyuma ya kipofu. Kuna mtu tumuoni kwa picha but maybe anaongeanga na sauti kidogo pale hatuwezi kumuona. Because this is not normal.
Alafu kipofu anauliza aje? Nataka niwaulize venye nakaa hivi, mi nakaa mwizi? Mi kipofu alinimaliza nguvu ati, na nataka ni, pia mi niko na swali venye mnaniuliza swali, hata mi niko na swali na niwaulize. Naambiwa mi ni mwizi, ninakaa mwizi? Mimi si nilikuwa nimeisha.
Yes, alinimaliza, nitafanya vyovyote niregeshe hiyo pesa, my friend. Kama yeye ndiye alikuja kuomba tena naregesha aje, eh?
Ni mikebe alimleta.
Nakwambia hii kiburi, my friend, huyo kipofu, my friend, just trust your
Nasikianga sisi tunaitwa maduanzi lakini hatujaibiwa mara mbili. Sisi maduanzi hata ya Winnie, peshi ya Winnie tungewasave, lakini tatatata ile speed yenye alikuwanga ananipeleka ningewasave na ya Winnie kwa sababu niliiona from afar. Ninawaambia si aende tu KNH, nakwambia tatatata June, kwani hutaki asaidike? Hutaki asaidike? Mbona aende KNH? Kwa nini unataka aende Kenyatta?
Nikasema kwenda Kenyatta si mbaya, lakini for background check Kenyatta tutapata whole information. Hapana, hapana, hapana. Na ni hivyo tu kidogo kidogo mkaibiwa. Sasa sisi tangu tuibiwe, my friend, tuli learn the hardest way. Nakwambia we do the scrutinizing until utasarenda kukuja kuendelea kuomba. Hapa nakwambia mpaka comment section wanapandanga kukuscrutinize. Wanatokaga tu hapa mbio mbio, wanakimbia kama nyuki, wanarudi na majibu kama tu bado uko hapa juu umeketi.
Umesahau even before walianza hiyo mchango, huyu msee amesema amewahi enda OC hata could they work with the documentation kwanza hata kabla kutuma pesa, atuonyeshe this is the hospital I've ever gone to.
Imagine.
Hakuna.
Alafu hata bado kuna records. Unajua watu wanasahaungu vitu kama hosi na police station, those people keep records. Yani they file. Hata saizi uende Kenyatta na ulitibiwa 1900, faili yako iko Kenyatta. Faili yako iko Kenyatta. Naka.
Alafu kwa mchango hapo tunajua ni how much, tumeambiwa tu ni 35 na kipofu pekee ndiye alituambia amepata 35K, my friend. He. Hapo utapata the money was more than hiyo 35K you are being told, wadau. I rest my case. Oh. Peshio.
Nilikuwa nataka kusema hii ya Winnie ilikuwa ngumu because hata yeye pia alikuwa amefull mpaka kule embassy. Yaani yule Winnie alikuwa amecheza yake smart, hata tuseme alidanganya everyone because mi sijui mwenye alimtengeneza hizo papers ni wa kule Kenyatta, so vitu zilikuwa zinakaa legit, unaona? Yeye alikuwa ameziforge vizuri mpaka kuna visa, yani yake ilikuwa complicated. Pale ukiibiwa once uwezi, yani ilikuwa ile kama tu uliibiwa, tuseme hata mtu smart pale ange
Unajua JB, makosa yenyu ilikuwa Pesh, makosa yenyu ilikuwa nini? Venye JB alikuwa anaongea, hamkukuwa hata na time ya watu kunini, hamkukuwa na time ya kusikiza watu wengine, but hapa magazeti tulikuwa tunawaambia muende slow na that case. We were calling it out, tunasema
Na hata huyo mama sijawahi ongea naye hata kwa WhatsApp June, alafu hata sijawahi mwambia hi kwa WhatsApp. Mi nilitoa tu na nikaondokea. Alikuwa anaongea na ankoli, sikuwa naongea na huyo mwanamke kabisa. Ndio tukakuja kusikia we kimeturamba. Lakini hata niwaambie, after tumerambwa na Winnie, haya akakuja Miskara kanza sijui nini, bla bla bla, makaratasi wakachanga. Lakini kidogo kidogo kasema hawakuona kansa pale, sijui wameona nini. Like the smartest people kwa mtandao wakasema wajasoma papers, hawakuona kansa. Sharon ndio akakuja. Huu ni mchezo guys. Sharon na yeye kidogo kidogo pesa hata iingii kwa Sharon, pesa inaingia kwa rafiki ya Kapunye. Alikuwa sijui ni Abigail, sijui aliendanga wapi. Pesa ilikuwa inaingia kwa Sharon. Kidogo kidogo akafungua live. Hey, napigia babake Sharon, babake, umefunza mtoto wako nini? Ametuibia. Haya, kidogo kidogo kipofu ni huyo amewaramba. Alafu kesho kutwa ni mchango wa Magi. Pia mtakuja kutuambia kidogo kidogo Magi amewaramba because hiyo pesa Magi anapeleka wapi? Na baba yake ashazikwa. Tuko hapo kwa hiyo mchango wa babake Magi. Atapeleka wapi hiyo pesa yenye mnaitisha watu achangiwe na baba yake ashazikwa? Si ati mnaitisha pesa ya sanduku ama pesa ya kununua tent. At least hapo hata tungesema hata mimi ningechipi niseme wacha ni support Magi juu hata mimi Magi sinanga shida na yeye. Like seriously. But mtu ashazikwa. Remember your loved one mkiwa family. Kama umezika mtu wa kwenu, usimlete huku please kwa makumbusho. It's so embarrassing, it's disrespect by the way. Ni disrespect. Hiyo ni kitu unafaa kuita mamako like mom, let's come together. Hata kama uko home tukumbuke mwenda zetu, mwenda aera. Mkiwa family, guy. Na wamejifunza tabia mbaya juu hata nimepitia kwa Shooting Star nikasikia sijui Swale anakumbuka sijui nani alifariki. Anaomba sijui 13K. I was like 13K, hata siombe rafiki yako pale. Hata hiyo ni pesa naweza tolea mtu chini ya maji akose kunini kama ni best yangu. Aibu, ufute aibu. 13K unaomba ya ukumbuke sijui alisema sijui anakumbuka nani. Hiyo clip sikusikiza vizuri. Wani vifo vifo tu, makumbusho ya vifo. Yani kote sasa hizi ni michango, mchango after mchango. Na si mngetuambia tu ilikuwa njaa. Jamani. Saizi mnakula pesa ya michango. Hey!
Chekesha. Ya bodi nipate. Nani alichangiwa mama hizo?
Yoyo, unaweza ongea.
Mi nashangaa walikatanga kuchangia huyo Nasimiyu, mamake alikuwa amekufa, lakini ya makumbusho ndo wanataka kuchanga. We ogopa kuwa kwa hiyo nini group ya Kapunye.
Nani
Najua hapa inaenda na ranking, una rank namba ngapi?
hata huyo unajua pia huyo alikuja na fake.
Tajiri.
Alifake my friend Mary, huyo pia ndio mkora mwingine. But hey, ukumbuki kama walikuwa nataka kumfungulia chai wakaamua kumspare.
Mamake alikuwa amekufa.
Hey. Bipolar imebeba wase wa wako na njaa na wanajifanya. Haya.
Hey, JT unawezaje pose ati mamako amekufa? Na Simiyu alikuwa anaunda video daily akisema venye mamake sahii ako kwa fridge.
Huku sikia venye alisema alienda kwanza hata ikukuwa like mama yake ili my friend, hiyo story ilikuwa hapa, nilicheka. Akaenda missing ndio akarudi Mary hey.
Ogopa TT.
Mary, wewe ushiki network haraka nime
Mi niliamini kuza hakuna venye unaweza singizia mamako amekufa na ni uongo.
hata kwanza ni matanga aliattend my friend ya mtu hata si hata closely
Eh.
Flat tummy na mimi na matako makubwa. Alikuwa sasa ana distifi. Ati oh, mimi na flat tummy na mimi na matako makubwa. Hayo matako makubwa mbona yanakuhangaisha? Mbona kila mahali uko kwa
Yamekufanyia nini? Mbona yakae chini yakatulia? Kwani hakuna mwanaume amezipenda?
kila saa uko kwa stage, kila saa uko kwa stage, wasafiri waenda wapi?
Hazipendeki? Una flat tummy, mimi na kitambi baby, nimenona, nimekuwa vizuri, nimenona.
Sababu walipwa
Ushaona maskini akinona anti? Naulizanga kila siku. Ushaona maskini amenona? Ushaona mtu anateseka akinona? Eh?
chekesha.
Ushaona mtu anateseka ananona, anatoa mashavu? Wewe ushaona wapi? Ushaona wapi? Inamaanisha nimejiridhisha kiroho Nancy, ndio maana hata saizi naweza kaa chini. Nimetafuta miaka mingi baby, sijaanza leo kama wewe. Wewe ndo bado wewe hata ndo unatafuta bwana, wewe hata unatafuta hata boyfriend. Wewe bado uko kwa kutafuta hata boyfriend. Kwa bwana je, utafika lini? Kwa biashara ndo utafika lini? Kwa kuweka mijengo kama wenzako utafika lini? Unakaa hapo na huyo Mwambingu. Si ungeuliza Mwambingu, hebu nipe ujuzi. Hapa nakuona unauza nywele. Nyumbani nakuona umeseti vitu. Hebu nipatie advice nitafanya nini niyapate. Wewe unacheka na mtu na kwa biashara yake. Mjinga wewe, hata una ndururu. Una hata ndururu Nancy na unaroroa. Siku hizi hatukuoni. Mbona hatukuoni places? Si ulikuwa unajifanya konki? Mbona siku hizi hatukuoni? Jitokeze tukuone na utuoneshe kitu yenye uko nayo. I hope ulitoa zile zilikuwa zile nini zile mandoa. Alikuwa anaitwa Queen of Plastic kama ndio nini? Amejaza plastic na mandoo na mabeseni kwa nyumba.
Kila siku sisi tulianza maisha tukimuona,
Plastiki hata karibu ulale nje. Jua ma plastic. I hope ulizitoa kwa nyumba.
alafu eti yeye ndo anakuja kutroll watu ku TikTok. Unapata wapi hata nguvu ya kuongea na vile ulikuwa umejaza maplastiki kwa bed sita? Hata ni bed sita ama ni single room?
Mandoo nakwambia kubwa kubwa hata anaweza ingia ndani ajifiche na abebwe.
Single room. Eh?
Lipsi.
Single room.
Lipsi nimekupata. Anti Hingo. Unge mute. Huo mpige block. Sijui ni nani anajifichanga na hiyo sudo ya Lipsi.
Nimemute na nikablock.
Sijui ni nani huyo.
Nimemute na nika
Kuja na akaunti yako ya ukweli unitusi. Acha kutusi na sudo kifikira chindati ati kichwa mtoto wangu ya kichwa kubwa. Mtoto wangu akushinda ubakoko wewe.
Coward, warudi kwa kuma za mama zao. Yaani mama yako anakuja anazaa, anafikiria mtoto wake anaenda kujipigania haki. Kumanina, unakuta mtoto anakuja Kujificha na pseudo address mtoto wa mtu mwingine. We are the kings and the queens. Hello, mimi ni king tena ni queen.
Na hatufichi maisha yetu.
Hello.
Tumekuwa hapa miaka mingi social media, tuko tu, tupo, mnatuona bado tupo, bado tupo go.
Alafu nataka kumuongelesha Nancy Kenya. Guys, huyu msichana amesema mimi nilimfuta kazi. Guys, kazi ya kuuza kadi.
Kwa kazi gani?
Mwoneni, yani mimi niende kuvuta kazi mtu anakaa hivi. Wacheni niwaletea akiwa amevaa jezi ya kazi. Hebu niambieni. Hebu angalieni tu wenyewe. Huyu chokora mapipa anasema mimi nimemfuta kazi. Kazi gani? Huyu mtu wa mkono huyu. Ngojeni nionyeshe nyoka mwenye alimuibia nyoka laptop. Huyu mtu wa mikono huyu ndo anasema mimi nimemfutisha kazi.
Hiyo ni kazi ya M-Pesa. Kazi ya M-Pesa.
Zalai. Muoneni.
Kwa laini za Safaricom
Yake huyu hapa. Nyoka yake huyu hapa.
Zile za ofa, customer kuna ofa line moja.
akaibia mwenzake. Si unajua wengine huwa wanapatiwa laptops, wengine hawapatii. Akaibia mwenye alikuwa amepatiwa laptop kwa kikundi chao, akamwibia laptop, akaenda akaiuza, akashikwa, akalala ndani, mwizi.
Nyoka. Huyu hapa yuaitwa nyoka. Mwamona huyu chalia kwa hapa kama chori. Huyu ameweka kichwa hapa chini. Huyu amefungwa mdomo ha. Huyu ndo chali yake. Huyu ndo alikuwa kimtombo, huyu ndo alimuibia laptop. Huyo. Mwangalieni. Ati huyu sasa mimi naenda kuachisha kazi mtu kama huyu wa mkono wa kuuza lines. Wana hivi wameangushwa na lori, wameangushwa na lori la Safaricom, wameambiwa haya.
Hata hawako kwa system hawa anti, hawako kwa system ya Safaricom.
Hawawezi. Ndio washindwa kwa Safaricom kazi.
Alitoka, walikuanga kitambo Kiki, that was back in 20.
Hivi hawa wako kwa system ya manager mwenye amewapea sim card na wamrudishie.
Hey. No.
Hawezi kuwa kwa system ya Safaricom.
Guy, hata huu boss mpya wa Safaricom wako kwa payroll yake, yani huyu walikuwa kwa ule wa kitambo ule.
Can I tell you something? Wacheni niongee mimi niwaambie najua. Huyu dem mwenye alimpatia kazi anaitwa Anet. Anet brother yake ni supervisor wa Safaricom. Naye pia huyo brother yake ameandikwa sasa na manager. So kazi imetoka kwa manager ikaenda kwa supervisor, supervisor ikapewa Anet, Anet akaambiwa atafute watu wa mkono. Kama kwa hawa walikuwa wanalipwa na commission, of course walikuwa wanalipwa labda zeni line kwanza, mwenye atauza ndo atapewa commission yake fulani, lakini wanapatiwa lunch na wanapatiwa ile ya kuweka credit. Kama umeishiwa na line, unasema uko wapi, gari ikulete nini, ikulete line. Lakini sasa umetembea, nitawaleta mpaka zile mangolova zake alikuwa akitembea nazo. Sasa hiyo kuja kudanganya watu wa TikTok ati she was working, she was a working class. Kazi ya class 5 dropout. Hata mtoto ako chekechea saizi, watoto hao sijui mnaitwa CBC wanaweza fanya hii kazi. Ati sasa hiyo amekuja kudanganya watu. Niliwaambia mimi hamtadanganya watu hapa TikTok, na waleta peupe wazi paruanja. Utakataka mtu unafunga bandana ya Safaricom, unakuja kudanganya watu ati you are working in a Safaricom. Mbwa hii gasi, hata boss mwenyewe alikuwa hakujui. Wewe ni nonsense. Mwenye alikuwa anakujua ni Anet peke yake. Alafu unakuja kudanganya watu eti Mwakio aliniharibia kazi. Ulijaribia kazi yako mwenyewe kwa sababu ya kuuza hiyo kuma yako. Wenzako wanarushwa, mnaambiwa endeni side B, endeni South Coast huku chini, mwingine endeni huko nini huko kona ya Musa, wengine endeni kona ya Ba, wengine shukeni hivi kwa beach. Mwenzako akiambiwa ende kona ya Musa, yuenda kuingia kwa mabaa. Alikutwa ameshika pombe huyu, ameshika balozi na mzee fulani, na huyo mzee walikuwa na share naye balozi. Mzee akunywe yeye apewe. Kazi yake ni kubangaiza, kumanina mbwa yeye. Shenzi. Akitoka hapo mboronge paka huyo mzee amwambie nunua hizi line zote za Safaricom. Takataka. Unakuja kuniaddress, unamna muaddress nani? Ati wewe ndo unakuja kujigamba. Wajigamba una kitu gani? Mtu umekuwa kama nomads, unazunguka from place to place. Ngamia ndo umekosa. Imagine ati alikuwa anasema eti mimi huyo Mwakio nikimshika nitampiga, alafu nitoke na pikipiki. Imagine unaongea kuhusu nduthi. When was the last time nimepanda nduthi? Mimi nitaita mtu wangu wa nduthi nikuje nimwambie ni pesa ngapi umenifanyia kwa siku. Wewe unaenda kupanda nduthi unatoroka na nduthi. Mjinga. Una akili alafu unajiita bibi ya mzungu. Bibi ya mzungu mavi. Mturuki unamwita mzungu. Mturuki mwenye ambaye alikuacha. Umekaa hapo umesononeka, maisha yamekuzonga. Ungekuwa unaishi maisha mazuri wewe, ungekuwa unaongelelea watu left, right and center. Ungekuwa kila siku unakaa ukifungua live ukiongea kuhusu watu. Nimekuonyesha nyumba yangu, si ya mtu mwingine, na hiyo ni yangu, palace yangu naijenga kwa wakati wangu mwafaka.
Mwafaka, Mwenyezi Mungu anipe miaka na mikaka, utaniona nikiingia. Wewe ili hali unafikiria vile utakavyoenda majuu na marriage certificate yenye ambayo ni ya bonostoko, yani you are living in your dreams ya bonoko, ati after 5 years tukupatie 5 years, wakati 5 years sisi tumekula utajiri wetu hata tumechoka. Ati wewe unatuambia tukupatie 5 years ati utajenga kwenu. Are you stupid? Are you out of your mind? Alafu unasema you are living large. When was the last time umeleta mtoto wako hata akashika mchango wa beach? How many times have I told you bring your kid? Na unasema eti unapenda mtoto wako. Unampenda kwa jinsia gani? Unampenda na ukamwacha matiti yakimwaga maziwa. Drrrr, umeenda ukikunywa huko Moxil, ndo maziwa ya gande. Ndo maana una titi moja kubwa na lingine lidogo. Maana moja liliganda maziwa ya mala. Hakuna vile mwanaume anaweza linyonya. Ukinyonya hapo Braven unatoka na maziwa mala, unatoka na mursik. Titi lake moja liko na mursik. Umbwa yeye. Koza alienda kusopisha maziwa na Brufen na nini na Moxil. Motherfucker, masikini hohehahe. Umekaa hapo eti Mwabingwa inspires me. Mwabingwa inspires me. You are being inspired by someone mwenye ambaye amejijenga. You are being inspired na wewe mwenyewe uzakuma. Mshenzi wewe. Ghasia, hata una business ya business, tuseme hii ni business yako. Nyoka wewe, kama boyfriend yako nyoka. Huyu mwanaume amefungwa mdomo, ha, ndo walikuwa wanaishi naye South Coast wakishare bills na kimtombanga. Na huyu ndo alimuibia laptop, alipigwa kichapo cha umbwa. Alikuwa yuapigwa huyu, anapigwa namwambia Anet hawezi kuja kazini. Anet anakuja kumwangalia kwa kasingle kake, amefura uso mpaka yataka kukua kama nyakwar. Mjinga yeye. Nikwambia uteseke, uteseke kwenu kuja uteseke duniani. Nilikutuma wale watoto ambao wamezaliwa na nuksi, na nimekwambiaje? Wewe endelea kuniombea mimi nikufe, lakini wewe nakuombea uishi miaka na mikaka, uendelee kuteseka. Yaani bado hujateseka mbwa hii. Nonsense, bullshit, bulldozer wewe. Twende. Angalieni vile ana meno mengi mpaka huko ndani. Yaani Mwenyezi Mungu alikuumba akiwa amekasirika, amekubandika mpaka meno huko.
Ati bulldozer. Akona kumandekele ati bulldozer hiyo nani kali.
Namletea mpaka picha yake akiwa na mzungu wake beach, ndo atajua mimi ni nani. Huyo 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 hao wa kutombana nao, huyo hapa chali yake, huyu chali yake ndo huyo. Takataka wewe Nancy Kenia, mbwa takataka. Huyo ni yeye, msenge yeye, mwanaharamu, mjuskafiri, tumbiri, mwenye ambaye hajui miti, mwenye ambaye amezoea kuketi kama paka wa baa. Wewe unaniletea nini wewe? Mdomo uwezani. Ukiwa hapo kwa live za watu unajigamba vile unawezana na mimi, unawezana na mimi. Na nikikuanza tu kidogo unanywea. Mtafuteni mtampata kwa live nyingine amenywea. Mimi ukiambiwa ni yule mwenye alikuwa anaongea kwa Maheaven. Hata huwezi jua. Amenywea. Amekaa kama kuma la baba yake msenge, mwanaharamu, bastard kid. Shenzi wewe. Muoneni hapa. Kobe yeye. Shombe shombe, mtoto mgumu. Pumbavu ngui wewe. Hapo alikuwa ametiwa kidole. Hadi kimejiachia, kinatombwa tomba ovyo ovyo. Kuna siku nilikipata asubuhi kinakunywa pombe. Kimelala na mzee mwenye ambaye anamfunga pampers. Amekaa hapo amesema, hii kuuza kuma inachokesha sana. Na sasa hiyo yuko hapo yamtukana Sakina ati anauza kuma. Na inawakera sana kwa sababu mmeona mimi na Sakina tumerudiana urafiki. Na mnawashora nini? Yes, tulitukanana. Mwaona mimi ndo nilimtukana Sakina, nyinyi hamuoni vile nyinyi mlimtukana. Mtaniambia nyinyi ni wazuri. Hizi pia mmemtukana Sakina. Ati wako hapo wananidiscuss ati hey, mtu mwenye ambaye alikutukania mamako, na wao wenyewe ni matusi reloaded. Midomo yao mashimo ya machoo. Mamidomo zao zimejaa mavi na mabuu juu yake. Ati wao ndo wako hapo wanaongea vile mimi nilitukana na Sakina, lakini wao hawajioni, wanaharamu. Na ule mwingine mwokotaji
Sawa, hapo wakisema mimi na Sakina ndo tutakuwekea sumu. Chekesha.
amechekesha kidogo. Ngoja nichekeshe, hata chekeshe kwa
Ai, Aki hawafurahiangi kuniona hapa guys. Aki tuna maadui wengine hata sijui walitoka wapi. Nakwambia watu wa chili skirt. Eh? Hawafurahiangi kuniona. Yaani naona ni kama wao wenyewe ndo wanatamani wangekuwa hapa. Nancy anatamani angekuwa hapa Team Yellow because hakuna kokote kwenye anakoenda ana appreciatiwa.
anatamani.
Akisaidiwa hata hivi kidogo anakuja kuanikwa. Una nyota. Tafuta nyota. Na it anafunguanga live coast. Ala. Hata sijawahi muona. Guys, hebu msaidieni kutoa Braven zero. Sina coins.
Eti Brave ati anasema ati mimi na Sakina ndio tutamwekea anti sumu.
Muone,
Sasa sema wewe ndio unatamani kuweka sumu.
muangalieni vile amezeeka.
Ude hata simjui, lakini hiyo story mmepiga hapa nimeshikanisha.
Umezeeka kwa sababu ya roho yako.
Hebu muone ati huyu ndo anajiona ni miang.
Hata anakaa mgonjwa na hizo picha zake. Hana afya. Atafute afya kwanza.
Ndo anajiita miang, ndo nataka kuambia huo uyangesi wake uko wapi?
Anakaa tu mgonjwa.
Anionyeshe udogo wake uko wapi? Alivyo na marine mgongo.
Hata unaweza pata anateseka, lakini kuteseka kwake ni kwa sababu ya wivu. Anaona anakaa tu mgonjwa, kukonda, anakaa mgonjwa sana.
Anakaa mgonjwa aje? Sasa wache Brave nikupatie memo. Huyu mwanamke kuna mzungu watu huyo mzungu amelala na wanawake wengi huko Ukunda. Na hiyo ndio ilimtorosha Ukunda. Alafu anakuja kudanganya watu eti Facebook ati ametoroka, amekuja Ukunda, amekuja Bamburi, eti amenifuata Bamburi kuja kunipiga. Huyo mzungu akaweka list ya wanawake huko Facebook ya wenye ambao walilala nao na amewaambukiza ukimwi. Huyu Nancy alikuwa ndani. Guess what? Mimi adui yake nikaja nikamwanika. Na hiyo ndio ilimtorosha wapi? Ukunda. Na alikuwa na kona ya Musa. Huko waganga wote wa South Coast ndio wanakaa huko. Yaani nyumba za makuti na zile za mabati, zile zenye ambazo kukiwa na jua hata huwezi kaa ndani ya nyumba ndani yako. Ukiweka fani hivi kipepete kitoka hivi naleta mvuke. Ni kama ambayo uko ndani ya oven. Huko ndo alikuwa anakaa. Huko the end of the road. Ukimaliza barabara hivi unaingia Lunga Lunga. Unasikia? Na huko alishindwa na maisha. Na wanawake alipojikuta ameharibiwa CV, hakuna mwanamume alikuwa anataka kumtomba huko Ukunda. Ndo akahamia Bamburi. Bamburi akakuja akajificha mtaa wa Malaya Fisheries. Tena huko karibu na huko Timboni huko karibu mwisho, ukiangalia hivi ukitoka kwa nyumba yako unaona Bamburi Cement. Unaona kiwanja cha Bamburi Cement kile pale mahali simiti zinastoiwa. Yaani ni mahali ambapo you'll never open the window, because when you open the window you will inhale the cement chaff. Hiyo vumbi ya cement. Ndo hapo alikuwa anaenda kuishi. Vile alitoka huku Fisheries sijui, na haja kumuona kwa nyumba zingine kwa mabati. Wapi? Mlolongo. Hata hajafika Nairobi. Anadanganya watu wako Nairobi na mtu ameenda kwa Mlolongo huko. Yaani sivyo hivyo, kuma yake inampatia shida. Namuuliza hiyo flat tummy yake anasema, na hayo matako yake anasema makubwa, mbona anampatia mahangaiko? Mbona asitulie mahali pamoja? Mbona asitulie mahali pamoja kama sisi? Mbona asitulie? Nakuuliza wewe kimjusi kafiri mwanaharamu, mbona usitulie? Na huyu mwanamke siwafichi, yes. Walikuwa na Mwaheven, na Mwaheven unajua mwenyewe ulimwambia nani? Najua Mwaheven ulienda ukamwambia nani? Wewe mwenyewe unajua ulisema kibeti chako kilipotea. Mimi nakujua wewe ukilewa unachanga vibeti, unasahau vibeti. Mimi ulilewa na mimi ukaacha kibeti pale kwa choo ya Anuba. Nikaenda nikakuchukulia mimi hiyo kibeti nikakupea. Huyu mwanamke alipokuona umelewa akakutekea advantage. Yeye alikwambia sio yeye, but deep down unajua kibeti chako kilipotea, documents zako zilipotea na ni yeye ndo aliiba. Mwaheven unataka kusahau ati documents zako zimepotea. Mimi sikusema uliibiwa pete. Mimi sikusema uliibiwa michain yako. Hell to the no. Kitu wewe unasahau wingi sana ni ile pasi yako ya mkono. Na si eti ni mara ya kwanza nimekuona hujaisahau. Mimi mtoto wa Mwakio nikaenda nikakuchukulia pasi chooni. Lakini ingekuwa ni historia. Ingepatikana na malaya wa Anuba ingeenda. So mwenzangu ulienda kulewa na huyu, yeye hakukuletea kipochi. Instead kilipotea. Wewe si documents zako zilipotea. Mwaheven. Mwenye aliibiwa chain, michain yake ya gold ni Sakina. Huyu ndo aliiba. Huyu malaya huyu. Na ni kwa nini coincidentally unakutana na watu wawili na wanapoteza vitu vyao? You are a thief. Na hata we mwenyewe ulikuja ukaclarify story ya nini? Ya laptop. Ulikuwa umesema eti ni mistaken identity. No, uliiba. Ukachukua mzigo wa mzungu kwa sababu alikataa kukulipa after umemnyonya mboro vibaya. Na imagine hapo ndani kulikuwa na documents za mzungu na alikuwa ameweka nini boxers zake za ninio. Zaitwaje hizi sijui Victoria's Secret. Akaenda akampigia Ashley akamwambia, wewe kesi zako ni za wizi, wewe ni chori. Yes, you are a thief. Nancy Kenia bipolar, you are a thief. Wewe unasema sijui wapi nywele za watu zinaanzia wapi. Umeangalia hizi zako? Angalieni kwa masikio kama huyu mama ana nywele. Rudi kwa mamako ukakunywe mursik vizuri. Angalau nywele ijae. Hizi rasta zako sita nyuma tu ndo umezeka volume, umeenda ukabandika na nywele za watu waliokufa. Ndio unakuja kuturingia mpumbavu. Angalia huku mbele, inama.
Inama, uko na kipara cha ndege. Hata ndege ya Air Force inaweza simama hapo na majeshi wakashuka na ikaenda na ikarudi ikatua hapo, wakarudi kutoka kazini na wakaingia na wakaenda. Yaani umebeba kiwanja cha ndege katikati ya utosi wako. Umbwa wewe. Air Force, mnajuaga Air Force vile ni bagabaga. Hii kichwa yake inaweza simamisha Air Force. Shingo kama nyoka mdaku, mwangalieni vile ako na wrinkles. Na hatujakuweka filter. Na usiseme eti tumekuzeesha. This is how you look, bitch. Takataka wewe. Mwizi mkubwa. Na ndio maana huwezi kaa stage moja. Unatangatanga. Unatangatanga. Ni kama ambao ulikula miguu ya kuku. Najua wewe ni malaya ndio, sikatai. Lakini si kwa kutanga huko. Leo uko east, kesho uko north. Kesho uko south, kesho uko east. Kumandengele wewe. Show me what you got. Usinionyeshe makaratasi yenye ambayo hayajulikani mbele wala nyuma. Eti niliolewa, niliolewa. Unashindana na makaratasi. Si hata afadhali ungekuja unionyeshe title deed. Afadhali ungekuja unionyeshe hata mjengo yako ya choo ukasema hii ni plot yangu na isekiwa na toilet isiibiwe na squatters. Ati mtu anakuonyesha karatasi ya choo. Karatasi yenye ambayo wameenda huko wamesimamishwa sijui na mdude gani eti wamesign. Tena harusi ya Kiswahili. Ala haulala. Umeulizwa pete ziko wapi? Eti oh, pete zilipotea. Tangu lini mtu akapoteza pete zake za ndoa? Ulisikia wapi kama sikudanga? Ulisikia wapi? Eti oh, pete zangu zilipotea, akaulizwa zote mbili. Ngee. Umbwa we kumandengle, you wish. Kanunue mabati uvae. Hata kuna zile za silver zenye zinauzwa kwa mafungu. You buy one at 2500, you get 6 free. Uzijaze kwa mikono kama Baba Matiti Swale. Tuanze kusema pia wewe mwenyewe umeka majini kwa mikono. Shenzi type. Umbo wewe unakati unanidiscuss. Unanidiscuss, unanidiscussia nini? Kuma yako ndio umeifanya kiwanja cha mpira cha wanaume. You are suffering by selling your pussy. Pussy yenyewe haijakupatia hata maisha. Imekupatia mahangaiko, hata haijapea mtoto wako shelter. Wewe kazi ni kuzunguka tu kwa mabaa na kupokea wanawake wa Ulaya wenye wanakuja badala hata wakulipe. Wewe kazi ni kuzurura tu na wao. Mbwa hii. Ghasia. Hata unajifanya je, nilikutana, ulikutana na ulimwambia Sakina please unimeet. So wakati huo nilikuwa nimekosana na Sakina. Kierere chako kikakuponza. Ukampigia Sakina simu, Sakina, nimekuona Kenya nataka kukumeet. The same ulimwambia Mwa Heaven. Sasa ni rafiki yako anakutetea. Lakini urafiki wa kinafiki tangu leo kwa rafiki, hauwezi kuwa rafiki na Mwa Heaven. Huwezi. Muone macho juu, macho juu kama paka mlegevu. Shenzi umbwa eh. Malaya kiwete na vyua wako mmoja. Bloody fucking inzi wewe. Mwanaharamu mwenye ambao kazi yako ni kubeba wenzako, wanabeba mimba, wanazaa watoto, wewe wazaa nyama ya kuoza. Muulizeni ile mimba alibeba alipeleka wapi? Muulizeni. Nyama ya kuoza. Alibeba nyama ya kuoza. Na nimekwambia bado hujateseka. Hii dunia utateseka na hujateseka. Taka taka wewe. Ati wasema nini? Wewe mwanamke namchukia. Nilikwambia unipende, unipende. Mimi sipendi na wanawake maskini kama wewe. Sipendi na wanawake wenye ambao wanatafuta ndoa za kizungu by fire by force. Hati I was inspired by Mwambingu kwa sababu nilimwona Mwambingu ameolewa na mzungu, hata mimi nikatafuta mzungu. Hata una haya. Is that laziness in you? Laziness. Alafu unaniambia kazi ya Safaricom ya kuuza line ni kazi. Hata huoni aibu? Ulikuwa unafikiria mimi siwezi kuja nikasema? Ulikuwa unafikiri nitakunyamazia ati kuja kudanganya watu ati you are working? Which working? Ati you are calling yourself working class. For who and for when? Hata wakati huo si mlikuwa mnaitwa machokora. Waoni hapo wamefunga mabandana wanakaa kama waizi. Alikuwa ameona amejua kupaka lipstick ya Irene, basi alikuwa akunywi maji. Hata alikuwa anajiona ati yeye ndo kishumpe katika hiyo timu. Na ninio na style zake za mapicha kama senge mnege. Waweza fikiri ni msenge mlegevu. Akiulizwa amepigia hiyo style nani, unaweza shindwa ni nani. Alafu hapo chini sasa hiyo huyo nyoka hapo yuko hiyo side nyingine amemtia udole. Kuma na mamako msenge. Enda ulee mtoto wako ndo ukuje uniambie. At least hata nikusikie umesafiri umeenda LD kwenda kuangalia huyo panya wako.
Si kuja kuniropokea ati umeolewa, umeolewa na nani? Wewe ungekuwa umeolewa wewe, si ungekuwa umetushatupakia bwana kwa screen kama mavi vile. Wewe uolewe na nani? Unaolewa na nani? Wa you wish uliona kina Amanda wameolewa. Pia wewe ukaenda kujibandika cheti cha ndoa. Nimeolewa, nimeolewa. Nimeolewa, nimeolewa. Unatulazimisha umeolewa. Nimeolewa, nimeolewa. Wateja wako ndo unawaita mabwana. Wateja wako wakuma ndo unawaita mabwana. Hata uoni haya. Wateja wenye ambao unawauzia kinyocho, wateja wenye unauzia kipochi manyostoya ndo unawaita mabwana. Shenzi type. Hata una adabu. Mtu anaita makastama wake maclients wa kumtomba kuma ndo anaita bwana. You wish. Na ndo kaachwa na Amanda akakunyonya kuma na akakutomba na akakufanyia scissors na akakuachia kisonono na akapanda ndege akaenda Ujerumani. Ati anamwadress Amanda. Amanda hata ukimwangalia ni mtu wa kumwadress, hata una haya. Amanda amekuacha Kenya, unateseka, unatembea kwa mavumbi, umeweka mavumbi mpaka kwa kichwa. Unatembea na viatu vyenye ambavyo vimetoboka. Ukitembea maslippers yamejaa vumbi. Unapata hata nguvu ya kwenda kumwadress Amanda. Eti ameonyesha nimeona Jolly I was there. Eti amepata makaratasi. Watu wenyewe wako Ulaya hawajapata hata makaratasi. Ati yeye amesema tu mimi nimepata makaratasi. She wishes. Hebu ongeeni nikunywe kopo la maji nisije nikakauka koo kwa sababu ya malaya.
Hiyo Pampers.
Kianti wewe. Ai, si utapata laana.
Huyo ni client wake wakiwa Diani Beach. Huyo ni one of the client. Nitawaletea mpaka ile picha yenye ambayo mzungu alimwanika.
Amejipupulia.
Nitaleta kwanza picha ya wanawake wote, alafu mniambie kama huyo sio yeye. Mtaona huyo ni client wake. Client wake amebufuka matako. Niweke tena muone huyu hapo. Huyo ni client wake. Mbwa hii. Tuendelee. Nisaidieni kidogo nikunywe maji.
Alafu kuna mtu amesema hapa ati sahii ni 6 lakini ako na viewers 8. Watu wanamview ni twaje? Ni Masudo. Ametafuta attention sana amekosa.
Angalau jamani mumfikishe hata 20. Ndo huyu.
Watu mpele hata Masudo ende Sudo ka 20 ifike huko.
Pia hata hakufika Zanzibar. Yodanganya watu alifika Zanzibar baby. Nimekwambia ni Taveta. Alifika Taveta. Akafika mpaka wa Tanzania na Taveta. Akakuja kudanganya watu ako Zanzibar. Zanzibar mazi. Umbwa yeye.
Alienda Chala.
Alafu mtu huko ko.
Alienda kupiga picha Chala.
Alienda huko, unajua Chala huko kuna hoteli mzuri, ziko mpaka na minazi.
Napajua huko ni nyumbani na huko hakuna maclient wa malaya.
Yes.
Kama alienda kutafuta huko ni kudanganya watu huko.
Alienda huko basi akadanganya watu ameenda Zanzibar huyu msenge. Alafu ana watu eti waende walale hostel. Hatukwenda kuuza kumo. Hey, hata si 5 star. Sijui utapata wapi hao malaya, utapata wapi hao wazungu. Wazungu wanakaga hostel zile za kushare. Mnakaa room moja sijui watu 6. Mnalala kitanda cha juu chini juu chini juu chini. Imagine mtu anaenda kulala huko juu kama boarding school. Takataka yeye.
Yaani, na huyu ndo anasema Johnson ako na ukimwi. Huyu ndo anafaa kupima. Angalia venye amekauka.
Niambie wako na ukimwi mpaka majina yaniletwe na picha na mzungu. Hata ni pengine ni huyo mzungu wameshikana mkono hapo. Cheza na hawa.
Na amekauka. Haya amekauka mpaka mashavu.
Hmm?
Unaweza pata pia kwake hata kama si ugonjwa au si mgonjwa huyo nitwaje? Ni hizo wivu. Ndio maana asongi maybe. Utanona wapi uko na wivu? Ati umemuita bulldozer na amekonda hivi.
Umemwita bulldozer anaisha hivi. Huyu ana weight. Huyu ako 45 kg. Ndio unamwita bulldozer. Bana, mtu unakonda kwa sababu ya wivu mpaka hata mtu anakushuku uko na magonjwa, unaona magonjwa. Na si wengine tunapimwa na macho kwanza. Sisi wenye tuko na mwili utabidi tupimwage, lakini wenye amekonda wanaga. Huyu yake ni wivu, si mgonjwa.
Aha, nimekuja. Hii chokora hii pumbavu inakuja kuniambia nini? Angalia vile yenyewe imekaa kama imekula. Yaani yote nikwambie imeanza kutafuta wazungu sasa inapewa miadarati. Saa yote inakwambia macho yameanguka. Na wacha nikwambie for information bitch. Siishiki Kiembeni. If that is what you wanted to know, sikaigi Kiembeni. You wish to know me, haunijui. Nancy Kenya bipolar. Nancy bipolar Kenya. Sikaigi Kiembeni. Nitafute unijue. Si say you know me. Hata mtu akikusikia unaongea sana kushangaa. Eh? Nimekuonyesha mjengo yangu na wewe nionyeshe yako. Nikutambue. Wajiita bibi ya mzungu na waka nyumba ya kupangisha. Kwani uogopi? Uko hapo waonyesha nyumba ya kupangisha, unataka mimi nikuonyeshe? Unataka mimi Penina nikuonyeshe nyumba ya kupangisha? Aya, naitwa Heavens Girl, I hope hujarudi home. Ui. Muonyeshe kwangu. Ngoja huyu mama sijui kama amerudi. Nitamfanyisha tizi leo, nitamlipa walai. Heaven. Sikwambia uende, nitakulipa. Walai nitakulipa. Wewe wanionyesha mimi nyumba ya kupangisha. Mimi ninakuonyesha kwangu. Mimi hakuna siku nitajigamba na nyumba ya kupangisha, niliwaambia. Niliwaambia mimi sipangishi, siwezi kuja nikajigamba na nyumba ya kupangisha. Never. That is not me. Kwa bibi ya mzungu uogopi uenda kunionyesha mimi nyumba ya kupangisha? Unaenda heaven, nitakulipa walai. Nitakulipa baby, hatukai mbali. Nitakulipa. Nitakulipa. Na itamaliza kweli. Mwambieni anizumu waone. Mwambie aache kunihangaisha mimi na nyumba ya kupangisha. Mimi nikimwonyesha mahali napangisha mimi, yeye mwenyewe atajinyonga. Atajinyonga, lakini sina hizo. Sasa mimi nikajigamba na nyumba ya mtu mwenye ambaye sio yangu. Ndo nikutambue. Onyesha nyumba wewe, wajiita bibi ya mzungu na wewe ni bibi ya Mturuki. Onyesha nyumba yako, usinionyeshe mimi nyumba ya kupangisha. Na usinionyeshe mimi gari ya jirani, nionyeshe gari yako. Mimi hapa niko kwa, hapa sasa niko kwa nini? Kwa Airbnb. Na naweza kuonyesha chini mahali gari yangu iko, nimepark. Inaningoja. Mimi siweki gari kwa ati Uber kama kina Nyakwar. Unaweka gari Uber ya kwenda wapi? Unaweka gari ya Uber ni Raktis. Shopping basket yako unazunguka nayo kila mahali. Ukienda kutombwa inajua umeenda kutombwa. Mahali unalala inalala chini. Unadeka. Oh, unanionyesha mimi gari ya jirani. Unanionyesha mahali umepangisha. Ngoja mimi nikuonyeshe kwangu for round 2. Njoo Evans girl, nitalipa. Yeah. Huyu ni Nancy Bipolar Kenya. Nancy Bipolar Kenya. Nancy Bipolar Kenya. Unacheka. Nao wameenda wakachukua nini 1500. Wanikome. Siko nyumbani basi, wakome. Mwambie akae tayari. Umbwa yeye.
Bipolar yeye. Hai? Hata unaniambia ati unaniuliza mimi ati nitoke niwaonyeshe mahali nakaa. Mimi nikikuonyesha mahali ninakaa wewe sutalia. Hello.
Lakini macho yake na hii makeup yake. Alikuwa anawekea customer sexy eyes. We, kaina dread si ni chafu.
Yes.
Ni chafu. Akiinama huwa zinatoaga zinakaga na white white.
Walai zinaonyesha ni chafu mpaka hapa.
Nakuanga na unga.
Hii imefunga ni kamba ama ni nini? Ni uzi gani imefunga hizo dread? Ni chafu manzee na ni nyeusi.
Hiyo ni kamisi alipewa kwa mganga.
E, inakaa kunuka mafi.
Nataka wache nimwambie ameshinda hapa eti hiyo ni shule. Eti oh, mwambie Mwakio anionyeshe mahali anakaa. Eti anakaa huko Kiembeni. In your dreams. Hata picha zangu zinakuonyesha mahali mimi nakaa. Upo nyumba nini, mimi mwenyewe napiga gata picha kwa kordo. Ona, yani wacha nikwambie Nancy Bipolar Kenya. You wish to be me. Yani wewe hata ukatombwa na wazungu 200, wewe hata ukaoleka mara 700, huwezi nifikia mahali mimi nimefika. Mimi ni jembe. Wasikia? Mimi ni jembe. We ni kuni tu, unaingizwa na kuchomeka. We ni kuni tu, we ni kuni tu. Ulikuwa unatafuta hii sasa hii sifa. Wache nikupe we mtoto wa mwanaharamu. Ati mimi nitoke kwetu natoroka na dirisha, niache mtoto analia ngii, niache mtoto mimi analia, niende Lebanoni. Niende Lebanoni nikafanye kazi za nyumbani. Unawazimu wewe. Mimi nijikute alafu kujifananisha na mimi. Mi si house girl. Mimi ndo naandika.
How to know if your baby has excessive gas.
Wasikia? Umbwa hii. Taka taka wewe. Umefika? Hapana, mpandisheni.
Your baby's cries aren't random. They're actually trying to tell you something specific. And in this video, I'm going to show you exactly how to distinguish what they mean in the next 9 minutes.
Ngoja kidogo. Nataka kumwekea kitu hapa.
But first,
Every parent knows this, your baby cries a lot. But here's the secret, not all mean the same thing. If you listen closely, you can actually start to recognize what your little one is trying to tell you.
Mjinga wewe.
Let's break down the different baby cries and
Mshamba yeye. Imagine mtu anaenda Lebanoni, ametoroka kwa dirisha, mtoto wake analia hivyo. Unataka Mwenyezi Mungu akubariki, utauza hiyo kuma wewe, upende usipende. Utabidi uende ukojolee mama yako muombe msamaha, kwa sababu ulisema hiyo ndio dini yenu na mila yenu, mpaka ukojolee mamako kwa mdomo. Unavuka kwa dirisha, matiti anatoa maziwa, mtoto analia, unakimbia ukienda Lebanon. Wewe mtoto wa Nancy nyama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.